Niko na MUDATHIRI YAHAYA ambaye ni mchezaji wa Azam FC, naye alikuwa timu Kiba, timu ambayo imeibuka na ushindi siku ya leo. Tumsikie yeye amejisikiaje kwanza kukutana na wachezaji tofauti tofauti wa ndani ya Tanzania, lakini pia wale ambao wa Tanzania wanacheza nje. MUDATHIRI, kwanza hongereni kwa ushindi.
Asante sana.
Mechi ilikuwaje? Mliweza kutangulia mkawa mbele kwa goli 3-1, lakini baadaye timu SAMATTA walirudi na wakarudisha zile goli zote.
Kwanza mechi ilikuwa nzuri tu kwa upande wetu, ilikuwa mzuri kipindi cha kwanza na pia kipindi cha pili wao baadaye wao wakafanya sabu na sisi tukafanya sabu, kwa sababu hii mechi ni ya kufurahisha watu. Kwa hiyo unafanya sabu, wanaingia wengine, wanacheza wengine, ikabadilika, wakarejesha magoli.
Mkutana na wachezaji tofauti, wengine wanacheza hapa hapa ligi ya Bongo, lakini wengine wanacheza nje. Kitu gani hasa ume experience na umekipata kutoka kwa wachezaji wenzio ambao mkutana nao siku ya leo?
Inajenga kitu kizuri, nimejifunza, kuna mambo pia nimejifunza. Ni kitu kizuri kukutana kwa sababu wao wanacheza timu nyingine, sisi tunacheza timu nyingine, kujifunza tabia, kwa sababu kukutana na sehemu kama hii, mtu anatoka huku anatoka huku, unajifunza tabia ya mwenzako, unajifunza, unachukua kile kilichokuwa kizuri kwake.
Umekuwa ukishiriki timu katika michuano hii, hii ni season ya 5. Wewe umeshiriki mara ngapi mpaka sasa?
Hii ni mara ya pili na zote nashukuru Allah tumeibuka na ushindi.
Tofauti ile ya kwanza na hii ikoje?
Tofauti yake timu Kiba sasa hivi anachagua wachezaji, kwa hiyo timu yake inakuwa nzuri.
Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa timu Kiba msimu uliopita na sasa hivi hapo timu SAMATTA. Hii haikuwaletea hofu kwamba huenda labda wakawa wanawasaliti?
Ni choice tu ya kuchagua watu, pengine huku umeitwa au hujaitwa. Ni kama hivyo.
Mmefunga magoli matatu, Alikiba naye pia alitupia. Kati ya matatu mliofunga, lipi ilikuwa goli bora kwako siku ya leo?
Alofunga Simon Msuva la mwisho la tatu. Goli zuri kafunga.
Shukrani sana.